Ingine. Tumesema kwa muhtasari ati wiki jana sisi kama Azimio la Umoja One Kenya tuliongea juu hii mswada ya ushuru ambayo imechapishwa na serikali, ambaye sasa iko kwenye lengo la kiwango ya kuzungumzia na wananchi. Tulisema hii mswada itaumiza Wakenya wengi zaidi. Manake wakati huu uchumi ya Kenya inaugua. Wengi wa Kenya wamefukarishwa na hali ya uchumi iliyoko. Wengi wa Kenya wamekosa kazi, na hata mabiashara ya katika taifa letu wako na shida mingi zaidi. Bidhaa ambayo wanatafuta, yani raw materials kutoka nje, bei yao iko juu. Hali ya ushuru wakati huu tayari iko juu zaidi kwa wafanyabiashara. Kwa hiyo tumesema kupandisha ushuru wakati huu ni kuongeza mzigo kwa Wakenya wengi zaidi. Tumesema Wakenya hawawezi kuvumilia tena mzigo zaidi sasa. Na tukahimiza serikali tuchukue hatua tofauti. Kuna njia mingi ya kuua paka. Paka kama imekuwa paka mwitu inakula vifaranga, inaweza kuuliwa. Unaweza kuchukua kamba uweke kwa shingo, unaweza kuweka kisu, unaweza kuchukua paka vile vile ukapiga na nyundo. Vile vile unaweza kuchukua paka ukawaingiza kwa gunia, ukaweka jiwe, peleka mtoni, uzamishe huko. Kwa hivyo tumewambia serikali watafute mbinu ya kuimarisha mapato ya serikali tofauti na kupandisha ushuru. Na sisi najua inawezekana. Tulipoingia kwenye serikali ya kwanza tukiwa na Rais Mwai Kibaki, tulitafuta mbinu. Hali ya uchumi ilikuwa mbaya zaidi kuliko wakati huu, lakini tuliweza kutoa serikali kwenye shimo pale iliyoko, tukapandisha mapato, ushuru ikatoka bilioni 200 ikapanda mpaka bilioni 500, ikaenda mwaka uliofuata milioni 700, tukaenda bilioni 900, kisha tukafika trilioni. Tulijua, maanake tuliangalia pale uchumi ilikuwa inavuja. Pesa ilikuwa inasanywa kutoka kwa wafanyabiashara na kwa wananchi, lakini hizo pesa ilikuwa inaingia kwa mfuko ya watu wengine. Hata wakati huu inafanyika katika hii serikali ya Kenya Kwanza. Mingi ya ushuru ambayo inasanywa kutoka kwa wananchi haingii kwenye miradi ya serikali, inajulikana. Kwa hivyo badala ya kuumiza wananchi zaidi, tumewambia watafute mbinu ya kurekebisha uchumi. Kama hawezi hao waondoke. Sisi tumesema namna hiyo. Na mimi nilimwambia hao juzi na narudia tena hapa leo ya kwamba punda ya Kenya imechoka. Ukizidisha hii mzigo, punda itarudisha, itatupa chini na wafanye yale ambayo wanataka kufanya. Sisi kama Azimio tumesema tunataka Wakenya wakati huu ya kutafuta maoni yao wajitokeze kwa wengi, jamaa wakija karibu na waende watoe maoni yao, waambie jamaa ya kwamba sisi tumekataa, hatukubaliani na nyinyi kwa kupandisha ushuru kila mahali.
Lakini tumewaonya, maanake wamesema ati wapende wasipende, hiyo lugha ambayo tulisikia wakati ile ya Nyayo, ati hii mswada itapita katika bunge. Kama wakithubutu kufanya hivyo, sisi kama Azimio tutakwenda pamoja na Wakenya na tutaleta Wakenya pamoja. Tutaambia Wakenya kwamba wachukue mamlaka mikononi mwao kulingana na fungu la kwanza ya katiba yetu ambayo imesema ati mamlaka katika Jamhuri ya Kenya iko mkononi ya wananchi wa Kenya. Wananchi wa Kenya wanaweza kutumia hiyo mamlaka moja kwa moja au wanaweza kupatia viongozi ambao wamechagua hiyo uwezo ya kuwakilisha. Kwa hivyo haya yote tutafanya, na wasiseme kwamba hawakuonywa. Tunawaonya na wachukue hii kama ni onyo kali ya mwisho ya Azimio. Asanteni. And the continuing fall of the shilling means the cost of everything goes up again. Kenyans will recall that early on we had warned that despite all state propaganda trying to ease the supply shortage of maize and lower its costs through duty-free imports would not work and that prices would not come down. To ensure the subsidy is passed on to consumers, the government would have to agree with the traders on a formula on various margins and costs. Such negotiations have failed as was expected. Further, if importation is to lower the market price of maize, the volume of imported maize would have to be massive. Reports indicate that not many importers took the offer. The net effect is that the price of unga has not come down. Instead, they are set to rise again. Because Kenya Kwanza essentially sees Kenyans as its beast of burden, even this darkening scenario has not been able to persuade the regime to seek middle ground on the finance bill. We restate that for Azimio, this bill remains a big no and no. There is unanimity over its rejection. It is our position that this bill does not qualify as a just tax system. Yes, the country is ripe for tax reform, but this is not one of them. This proposal does not lead to distribution of income. It does not combat poverty. Instead, it seeks to manufacture and distribute poverty. This proposal does not spur economic growth nor generate wealth so that every family in this country can have opportunities. It traces and kills those opportunities. As the bill attracts the poor, it dismantles the middle class too. The Finance Bill 2023 unfairly punishes a diminishing middle class that is already suffering severe blows and can least afford to pay more taxes.